Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Benson Mwanza. Karibu tuweze kujua Mungu anatuambia nini siku ya leo. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 15 hadi 18 inasema hivi: Angalieni mtu awaye yeyote amlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo njema, nyinyi kwa nyinyi na kwa watu wote. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hapa ni neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, linanena kuhusiana tuangalie kusiwe na mmoja wetu na ambaye analipa mabaya kwa mabaya. Kusiwe na mmoja wetu na ambaye anatendea mwingine maovu kwa sababu alitendewa maovu. Lakini neno linatuambia tuangalie kabisa, kusiwe na mmoja wetu na ambaye analipiza maovu kwa maovu. Lakini neno linatuambia kwamba bali siku zote lifuateni lililo njema, ninyi kwa nyinyi na kwa watu wote. Hapa neno la Mungu linatuelezea vizuri kabisa, linatukumbusha Yesu Kristo akisema ya kwamba muwapende maadui zenu na muwaombee wanaowaudhi. Kwa sababu gani? Unapofanya vile hautajipata umetenda mabaya kwa mabaya, eti kwa sababu mtu fulani alikukosea, nawe tu unahisi ndani ya moyo wako, unahisi tu hiyo hasira, unahisi uchungu, unahisi kwamba nami nitamtendea lile alilonitendea. Na nyakati nyingi sisi hutenda pasipo na kutenda kwa matendo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu kibaya kitamtokea mtu na ambaye alikutendea jambo na ambayo alikukupendeza, na utapata ndani ya moyo wako unafurahi. Jua kwamba pia na umetenda baya kwa baya, kwa sababu umefurahia wakati yeye amejipata katika hali mbaya. Lakini neno la Mungu linatuambia tuangalie tusije tukalipiza mbaya kwa mbaya. Lakini neno la Mungu linatuambia bali siku zote tulifuate lililo njema, tufuate jinsi neno la Mungu linatuelezea. Kama vile nilikwambia, Yesu Kristo alituambia kwamba tuwapende maadui zetu na tuwaombee wanaotuudhi. Basi lililo njema ni kumpenda huyo amekutendea hilo jambo na ambalo unahisi kwamba limekuumiza. Mpende, na kisha maana lilitenda kukuudhi, muombee, na utaona maisha yako yakibadilika, maana hilo ndilo njema kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu. Na anasema kwamba si kwa Wakristo tu pekee, bali pia kwa watu wengine, kwa watu wote. Haijalishi ni mtu ameokoka, haijalishi ni mtu hajaokoka, haijalishi dini yake, lakini neno la Mungu linatuambia tutende lililo njema kwa watu wote. Angalia, furahini siku zote. Maana alielewa vizuri, unapotenda mabaya kwa mabaya hautakuwa na furaha. Alisema tufurahi siku zote, na ni agizo lake Mwenyezi Mungu ufurahi siku zote. Si eti siku na ambazo unachagua, si eti ni siku na ambazo unahisi kwamba unastahili kufurahi, lakini anasema furahini siku zote. Maana mimi hukwambia hivi, furaha ni tunda la Roho Mtakatifu. Na Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi, sitawaacha kama mayatima, lakini nitawatumia msaidizi atakayewafunza mambo yote, atakayewasaidia katika yote. Hii furaha si tu inatoka tu kwa mdomo pekee. Hii furaha inatoka ndani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna msaidizi aliye ndani yako. Na huyu msaidizi Roho Mtakatifu wa Mungu hataishi ndani yako iwapo hautalitii neno la Mungu. Kama linasema, angalieni kusiwe na yeyote anayetenda mabaya kwa mabaya. Basi ukitenda mabaya kwa mabaya, yule Roho wa Mungu hatakuwa ndani yako na hata kusaidia katika lolote lile. Lakini ukimruhusu na ukitenda lililo njema, atakuwa ndani yako na atakusaidia katika furaha. Kufurahi siku zote. Si wakati umekula ukashiba, si wakati ambao umenunua nguo nzuri, si wakati ndoa yako iko sawa, lakini inasema siku zote. Hata wakati unakumbwa na changamoto, neno la Mungu linatuagiza tufurahi siku zote. Hata wakati uchumi unaonekana au kufevi, yaani hauko upande wako, mambo yamekuwa magumu, neno la Mungu linatuambia tufurahi siku zote. Angalia, ombeni pasipo na kukoma. Ombeni pasipo na kukoma. Neno la Mungu linatuagiza, maana sisi huzungumza na Baba yetu ambaye ni Mungu kupitia maombi. Na basi Unapokuwa na maombi ya pasipo na kukoma, uhusiano wako na mazungumzo yako na Mungu yanakuwa ya kila siku na kila wakati, na pale uhusiano wako unakuwa mzuri. Yesu Kristo akawaambia, ombeni msije mkaingia kwenye majaribu. Na Mungu anatuagiza tuombe pasipo na kukoma, ili kwa maana sisi ni watoto wetu, ni watoto wake na anatupenda, tusije tukaingia kwa majaribu na kuondoka katika njia zake. Na ndiposa akatuambia tuombe pasipo na kukoma, maana hayo ndiyo mapenzi yake katika maisha yetu. Angalia, anasema shukuruni kwa kila jambo. Si eti wakati mambo yametendeka mazuri hapo ndo utashukuru. La hasha. Mambo hata yakiwa mabaya, anasema tushukuru kwa mambo yote. Yaliyo mazuri na yaliyo mabaya, anatuagiza tukashukuru. Haya ndiyo mapenzi yake. Angalia, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Kwa sababu gani? Haya mapenzi ni yepi? Acha nikurejeshe tena. Maana unajua pale unasema wow, by the way, maana imesema maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Mapenzi yake ni yepi? Mapenzi yake ni umpende huyo jirani yako. Mapenzi yake ni umpende huyo adui na umwombee huyo anayekuudhi. Ndio maana anasema angalieni kusiwe na yeyote anayetenda mabaya kwa mabaya, lakini tazameni mlitende lililo njema kwa watu wote. Neno la Mungu linatuagiza vile, na hayo ndio mapenzi yake. Kwa hivyo kama kuna mtu umebeba katika moyo, kuna mtu ambaye umekuwa ukipanga jinsi utalipiza kisasi, basi achilia hilo. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni ya kwamba hata wakati amekuvunja moyo, bado mpende, bado mpende, mtendee yaliyo mema. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Anasema pia ukishafanya vile, furahi siku zote. Ukiwa na furaha ndani yako, hautakuwa na chuki ndani yako. Ukiomba pasipo na kukoma, hata chuki hakitakuwa ndani yako. Ukiomba pasipo na kukoma, majaribu hayatakufikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeomba pasipo na kukoma. Yesu Kristo alisema ombeni msije mkaingia kwenye majaribu. Pia shukuruni kwa kila jambo. Haya ndiyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwa maisha yetu. Acha Mungu na atubariki. Haya mapenzi unataka kuyatenda, basi lazima kwanza umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu anisaidie kuyafata mapenzi yako na kutembea katika njia zako. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini, amen. Baba, ni asante kwa neno lako na hata kwa kutufunza mapenzi yako siku ya leo. Na huyu kupitia kuyapata na kulipata ili neno lako ameamua kuokoka, ameamua kukupokea wewe Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Enda ukamthibitishe na ukamuongoze. Na sisi kwa pamoja Baba, tuwezeshe kulitenda hili neno lako, tuwezeshe kufanya mapenzi yako. Mahala na ambapo tumeondoka nje ya mapenzi yako Baba, katusamee Baba, na uturejeshe katika njia zako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji wangu, asante sana kwa kusubscribe kwa hii YouTube channel Benson Mwanza. Kama hujasubscribe, taenda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe na Mungu atakubariki. Asante sana kwa wale 497 na ambao umesubscribe, Mungu akubariki. Na wewe pia unayetazama, niwezeshe kufikia wengi. Share hii video na pia subscribe kwa hii YouTube channel na Mungu atakubariki. Niwezeshe kufikia 1000 subscription. Asante sana. Kwaheri kwa leo.